Habari zenu mabibi na mabwana na wafuatiliaji wote wa vipindi vyetu vya chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Afrika. Leo nimefika katika bahari ya Hindi hii, nikaona moja kwa moja nitoe mada fulani. Nitoe mada fulani. Unaona watu wanakuja kupumzika baharini, au sio bwana? Watu wanakuja kupunga upepo baharini, wengine wanaogelea. Lakini sasa leo mimi sijafuata hayo. Leo mimi nimefuata kutoa elimu ya bahari, na bahari yetu kama unavyoona ni hiyo. Hii ndio bahari yetu ya Hindi. Sasa baharini bwana, humu wanaishi samaki. Kuna papa, nyangumi na kadhalika ndani ya bahari. Samaki aina wengi wengi tu. Lakini sasa mimi sikufuata hayo. Mimi najua kabisa baharini wanaishi majini. Majini yanaishi baharini, na ndio maana unaona bahari ina maji kupwa na maji kujaa. Maji kupwa na maji kujaa. Sasa nataka nikupe elimu hapa kidogo ya majini wa baharini. Jini wa baharini mmoja hapo anaitwa Elduli, anaitwa Elduli, anaitwa Ubi Subiani, au Ubi Subiani au wanamuita jini mahaba, ndio yupo humu katika bahari. Na yeye kazi yake kubwa ni kuweka mahusiano mazuri katika ndoa, kumpata mtu ambaye unamtaka, au sio jamani? Jini mahaba huyo, yeye anasababisha wewe umpate yule mtu ambaye unamtaka. Yeye ni jini wa mahusiano huyo. Sasa anaishi humu. Sasa nataka nikupe elimu ya bahari, ukitaka ushirikiane na huyo jini kukusaidia katika mambo yako ya kimahusiano. Yeye huwa anaondoa usiyemtaka na anamleta yule ambaye unamtaka. Ndiyo kazi ya jini mahaba. Ndiyo kazi ya jini mahaba. Na ndio maana utaona kuna baadhi ya watu wakiwa na jini huyu akiwafata, basi mahusiano yao yanapotea kabisa, wanaachana na wenza wao, au sio bana, au wanakuwa hawawezi kufanya tendo. Jini mahaba ndio nataka kumzungumzia mimi hapa. Sasa huyu jini bana sio jini mbaya kama watu wanavyomfikiria, lakini ni jini mzuri tu, ni jini mzuri, ni jini mbaya kama utatumiwa wewe ya kuasili. Lakini ni jini mzuri kama ukimuhitaji akusaidie katika mambo yako fulani fulani. Na kazi yake kubwa jini huyu kama ninavyokuambia ni mahusiano. Yeye anaweka mahusiano sawa au anaweka mahusiano vibaya. Sasa tuanze na wale wanaotaka mahusiano yao yawe vizuri, au sio bana? Mahusiano yako ukitaka yawe vizuri, basi utakuja kama nilivyokuja mimi hapa leo baharini. Huyu yupo hapa, umeona huyu jini mahaba. Yeye utachukua karatasi ile plain kabisa, karatasi ambayo haina kitu, ile nyeupe. Alafu utatafuta na kalamu nyekundu, karatasi ya kushaishia. Sawa bwana? Utakuja hapa, utaandika jina lako mara 7. Alafu utaandika jina la yule umpendaye mara 7. Tuko sawa jamani? Ukishafanya hivyo basi utazungumza na ile karatasi, utasema nimekuandika wewe fulani bin fulani, nataka haraka uje katika maisha yangu. Unaelewa vizuri bwana? Nataka haraka uje katika maisha yangu. Jini Ubi Subiani, mlete fulani bin fulani katika maisha yangu, awe mwenza wangu, awe mpenzi wangu, awe mke wangu, awe mme wangu. Basi baada ya hapo utachukua ile karatasi alafu utairusha katika bahari. Utairusha katika bahari. Ukishairusha ile karatasi itakwenda, lakini wakati unakuja hapa uje wakati yale maji tayari yameshakuwa mengi. Unaelewa vizuri bana? Maji yameshakuwa mengi, usije katika hali ya maji yale ni machache. Na siku nzuri ya kufanya hilo jambo ni Aljumaa. Njoo siku ya Aljumaa, fanya hivyo, tupa ile karatasi, itakwenda. Baada ya siku 7 utaona mabadiliko ya mtu, atakukaribia kabisa. Na hii ndio elimu kubwa kabisa ya kuweza kufanikiwa katika maisha. Wala usipate tabu kabisa. Tafuta hiyo karatasi plain, alafu chukua na kalamu nyekundu, njoo baharini, andika jina lako mara 7. Na andika jina la yule muhusika unaomuhitaji mara 7. Utaweka alama moja inaitwa jumlisha. Jumlisha nafikiri unaifahamu. Unaandika jina lako huku mara 7 na la mwenzako mara 7, katikati unaweka ile alama ya jumlisha. Ile ni alama kubwa sana. Nyie mnaona kama ni kawaida, lakini ni alama kubwa kabisa, na ni alama ya mafanikio, na ni alama ya kupata, na ni alama ya kuweza kufanikiwa unachohitaji. Alama ya jumlisha unaiandika katikati pale, ile alama ya jumlisha, ule msalaba ule. Ukisha basi unakuja baharini kama hivi hapa, unazungumza sasa kwa kutia nia kwamba mimi fulani bin fulani namuhitaji fulani bin fulani, ewe jini Ubi Subiani, niletee mtu fulani bin fulani katika maisha yangu, na nia naye hii kwa ajili ya ndoa, mahusiano na hali kadhalika. Baada ya hapo utatupa ile karatasi kwenye maji, kwenye bahari kama hivyo, inakwenda. Ikienda, subiria majibu, ondoka, usiangalie nyuma, subiria majibu. Baada ya siku 7 utaona matokeo yake, utafanikiwa kabisa wewe mtu, utaona maajabu ya bahari. Kwa hiyo bahari ina maajabu mengi sana. Vile vile kama pia mtu humuhitaji, kuna mtu Unataka kuachana naye, Ubi Subiani ndio kazi yake kusaidia mambo hayo. Mtu ataondoka mwenyewe tu bila shida yoyote kabisa. Cha kufanya utakuja wakati bahari imeshaondoka. Kama unataka mtu huyo akuache, kama unataka mtu akuache au uachane naye huyo mtu, utakuja wakati bahari imefaje, imeondoka, au sio bana? Utakuja moja kwa moja mpaka hapa baharini kama hivi, au sio bana? Utakuja na karatasi yako, utaandika jina lako mara 7 na la mhusika mwenzako mara 7, lakini safari hii usiweke ile alama ya jumlisha, weka ile alama ya toa. Tuko sawa jamani? Weka ile alama ya toa katikati, andika majina mara 7 huku na mara 7 huku, afu katikati weka ile alama ya toa. Ukija hapa utazungumza siku vile vile ya Ijumaa, utasema fulani bin fulani simuhitaji katika maisha yangu, nataka aondoke katika maisha yangu, simuhitaji tena, nataka niachane naye katika maisha yangu. Ewe jini Ubi Subiani, nisaidie ili niweze kufanikiwa habari hizi. Baada ya hapo utaweka kwenye ardhi wakati maji yameondoka. Acha kwenye ardhi, nenda zako, kasubiri siku 7, utaona matokeo makubwa kabisa na mafanikio makubwa katika maisha yako. Kwa hiyo bahari msioneone tu, ina mambo mengi. Mimi leo nimekuja baharini kukuletea mada, lakini kuna siku nitakuja hapa, au sio bwana? Nitakuja hapa kukueleza kwa mifano maalum. Leo nimekuja tu baharini kukueleza maana ya bahari ilivyo. Kwa hiyo bahari, mbali ya samaki, mbali tunaogelea, mbali tunapata mazao fulani katika bahari, lakini bahari ina mambo mengi. Bahari ina majini na majini wana uwezo wa kutusaidia. Kwa hiyo fanya hivyo nilivyokuelekeza, utafanikiwa katika maisha yako. Asanteni sana na karibuni tena siku nyingine. Asanteni sana.